Jeuri ya mwanadamu yeyote ipo katika uzima na afya aliyonayo. Mwanadamu akiwa na uzima huwa anakuwa na utashi wa kila aina, ana uwezo wa kukujibu maneno yoyote anayoyaweza, ni kwa sababu tu ana uzima, ana afya. Lakini nikwambie ya kwamba, kumbuka ya kwamba yupo Mungu. Usipoishi kwa kufuata kile anachokisema Mungu, kuna siku hiyo jeuri yako na ujanja wako na kejeli zako zote zitagonga mwamba, zitaishia mwisho. Huu ujanja wako na heshima ulionayo saizi, hata tai unayoivalia saizi, itafika siku ambapo utavidharau, havitakuwa na heshima. Inawezekana unatembea unalindwa na walinzi wengi, lakini kama umeiacha kweli ya Bwana, itafika siku na wakati ambapo heshima yako haitaonekana. Utakuwa ni kama takataka au makapi ambavyo huwa yanakusanywa na kutupwa motoni. Hayatakuwa na thamani. Wewe hautakuwa na thamani kama haujaishi kama Mungu anavyotaka saizi. Wanadamu wa leo tumejiachia sana, tunayakimbilia mapenzi, tunakimbilia uzinzi, tunakimbilia ukahaba. Hatufanyi haki, tunafanya yaliyo machukizo kwa Bwana. Wachungaji siku hizi tunaendekeza mambo maovu kanisani, tunaacha yale machafu yaendelee kutendeka wakati Bwana anataka kanisa lililo safi. Tunayaacha maovu yaendelee kutendeka. Mungu hahitaji uchafu ndani ya kanisa. Katika kipindi kile Yesu aliwafukuza wale ambao walikuwa wanafanya biashara madhabahuni, lakini siku hizi biashara inakuwa promoted makanisani. Watu wanachochea biashara ifanyike makanisani. Wachungaji wametegesha vitambi ili kwamba waweze kupokea matoleo kutoka kwa wale waumini, wanaoacha wale watu wakiwa wana shida tupu, wanahangaika, wanateseka, hawawasaidii. Lakini siku inakuja, nawaambia, jeuri yako itafika mwisho, itagonga mwamba. Wengine wanajiita warembo siku hizi, wanajiuza. Ukimwi unaenea kwa kasi, ni kwa sababu watu wanayachochea wao wenyewe. Siku zinakuja, ujanja wako utaishia mwisho, uhandsome wako utaishia mwisho, ubeautiful wako utaishia mwisho. Mavazi unayovalia ya kikahaba na unajivuna nayo, mtu akikwambia uyaache, unasema ni injili mpya, unasema hana hekima, hana maarifa, hana ufahamu. Unajivuna kwa hayo, unafanya mabaya. Unapokemewa unasema kwamba hana hekima, hana Mungu, eti kwa sababu umesoma sana, una elimu fulani ambayo inakupa ujanja. Ninakwambia kwamba kuna siku inakuja ambapo jeuri yako itaishia mwisho. Kitabu cha Amosi 8 mstari wa 11 anasema kwamba angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Leo hii unayasikia maneno ya kuonywa, unasikia maneno yanayokukemea ya kwamba achane na ubaya ulionayo, lakini tazama, kuna siku inakuja ambapo haya maneno ya hekima na neema hayatakuwepo. Utaitafuta Biblia utaipata, lakini utaisoma haitakusaidia, haitakuwa na msaada wa kukuponya ama wa kuiokoa roho yako. Fanya ujanja uwezavyo, fanya machukizo mbele za Bwana uwezavyo. Siku zinakuja ambapo hili neno la hekima unalolisikia leo hautalisikia. Utaenda wapi kwa manabii wahuni? Utafika kule utakuta nao wamejifungia, wanaogopa ile siku inayokuja ya Bwana, kwa kuwa walitenda yaliyo machukizo mbele za Bwana. Wao wanachochea watu siku hizi, mzidi kumkosea Mungu, mfanye vyovyote mnavyoweza ili mradi mtoe matoleo. Wanachochea hayo, lakini kuna siku ambapo Bwana anakuja, atakomesha kila kinachoonekana. Itakuwepo njia ya kuyasikia maneno ya Mungu. Badilika sasa, tengeneza njia zako. Biblia iko wazi, Injili umezisikia, basi tengeneza, badilisha maisha yako. Mungu akusaidie sana, ugeuke. Ni wakati ulioendelea sana, ni wakati ulio mwishoni sana. Tengeneza njia zako ndugu yangu, Usipotengeneza sasa, moto unakuja utakuangamiza. Jehanamu inakuja itawateketeza wote walio ovu.